Bana, kwaje mtazamaji wa Global TV, na leo tupo kwenye exclusive interview, bonge moja la interview fulani vya kizazi sana. Tupo zetu hapa katika studio moja hivi, jina lake nalihifadhi, lakini ni sehemu ambapo anapatikana producer KimamboOnTheBeat, au sio? Mmoja kati ya washikaji ambao amefanya makubwa sana. Track ya kwake Gigy Money inaitwa Papa imepikwa humu, lakini pia Aibu ya Nandy imepikwa humu, na ngoma sasa hivi ambayo ipo one on trending, nazungumzia ngoma kwake Sheta akiwa pamoja na Jux, bila kusahau Biz Babylon Baisa Nyanize, nayo imepikwa humu humu ndani. Yupo hapa jamaa Kimambo, napiga naye story mob sana, lakini kukumbushe tu kutembelea duka lolote la Vodacom kwa ajili ya kujipatia simu tanashati, yani smartphone, acha kuchungulia kwa watu, au sio? Pita duka lote la Vodacom uweze kujipatia Tecno Fire kwa 199,000 tu, lakini pia Itel Gado kwa 99,000. Lakini sasa hivi Vodacom anakuambia unawekesha kwa mtandao janja na mtandao super zaidi hapa nchini Tanzania, na si mwingine bali ni Vodacom. Wekesha mtonyo kidogo kidogo, alafu design kama utakuwa umetisha ile kinoma noma, yani unawekesha buku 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 mbili buku mbili 500 500 kupitia M-Pesa, na mwisho wa siku unapata ile simu janja ambayo wewe unaitaka. Tupo na Kimambo, inakuwaje mzee?
Bwana poa.
Harakati gudi.
Gudi.
Ujamaa mimi napenda kumtaga Badman, mmoja kati ya watu ambao anajua sana. Lakini tumwanzie hapa. Kimambo, ulikuwepo way back.
Yeah.
Ulikuwepo nafikiri kitambo sana, lakini umekuja kujulikana kupitia ngoma ya kwake Gigy Money Papa, ndio umekuja kujulikana kama Kimambo. Kuna mtu anaitwa Kimambo, watu ndio wameanza kumjua. So mimi nataka tuanze kule way back, ulipoanzia. Wapi ulipoanzia mzee mpaka saa hii watu wanakufahamu na watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na wewe.
Before kwanza kabisa nilikuwa DJ nafanya mambo ya DJing, mambo ya nightlife, clubbing na nini, lakini baadaye nikaja nikashift, nikaja kuwa producer.
Okay.
Production iliniingia tokea nipo naweza nikasema mtoto mdogo, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye wazazi walikuwa wakiondoka, mimi napiga ngoma kwenye ndoo.
Okay.
Kwa hiyo kila ndoo nyumbani nilikuwa nimekariri kila ndoo mlio wake.
Shaitoboa ba.
Sio kuitoboa, nilikuwa napiga.
Ah, okay.
Kwa hiyo kila ndoo nimekariri mlio wake. Kwa hiyo nikawa napiga sana ndoo, mwisho wa siku mzee akaona akaninunulia vingoma fulani vidogo. Mwisho wa siku nikaachana na hivyo, shule watu wanadisiana ma application ya kompyuta na nini kipindi hicho. Mwisho wa siku kwa sababu kompyuta ndio ilikuwa zinaingia, yani zinaingia ingia kwenye ubongo wa watu kipindi hicho sasa.
Yep.
Kwa hiyo nikaja nikajifunza kidogo kidogo ma application, nikajikuta kuna ma application kama Fruity Loops, na Audition na nini.
Yep.
Kwa hiyo nikajifunza nikajikuta niko vizuri. Nikawa natamani pia kutembelea studios. Actually nimejifunza mwenyewe na nikajaribu pia kutembelea baadhi ya studios, lakini studios wengi walikuwa wanani ignore kwa sababu pia ya umri ya na kipindi kile unakuta sasa studio ukionekana umetoka umeenda sehemu za studio unaonekana umeenda kwa wauni. Kwa hiyo sasa wazazi nao wakawa kidogo wana complain, lakini nikahustle, yani nimepambana kwa jinsi ambavyo mimi ninaweza, ili mradi kufahamu mziki vizuri. Nilikuwa natamani kujua kile ninachokifanya kama nipo sahihi ama siko sahihi.
Okay.
Kwa hiyo pia nilitumia muda mrefu kujifunza kwa sababu nilikuwa najifunza mwenyewe, kwa hiyo lazima nitatumia muda mrefu. Nikatumia muda mrefu sana.
Okay.
Lakini at the end of the day nikaja nikawa vizuri, nikaenda Dodoma nikafanya production, watu wakawa wanaelewa kazi zangu, nikafanya kidogo mziki wa Dodoma nao ukabadilika, wakiwa mashahidi kama wananisikia pia. Kapata pata tuzo, kuna tuzo pale ziliandaliwa. Baada ya kutoka pale nikarudi sasa Dar es Salaam.
Okay.
And then kwa sasa hivi ndo naweza nikasema nimekuwa Kimambo sasa.
Okay. Umetuambia kwamba zila hizo ndo hasa ambazo wewe umepitia umri nini na vitu vingine kama hizo. So watu waga wanaamini kwamba mtu yote ili atoboe lazima kuna mtu ambaye amemshika mkono, na sisi tunataka tufahamu nani producer gani mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye alikushika mkono mpaka sasa hivi umekuwa Kimambo.
Kwa producer mkubwa ambaye amenishika mkono, hakuna, nisiwe mwongo.
Okay.
Hamna producer mkubwa ambaye amenishika mkono. Lakini kuna msanii ambaye mimi alikuwa ananishika mkono, ambao Matonya anaweza nikamshukuru kwa nafasi yake aliweza kutumia.
Okay.
Niliweza kuishi naye, nimekaa naye, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi pia naye mwenyewe akanielekeza, mdogo wangu fanya 1 2 3, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, kwa hiyo ile pia ilinisaidia kiasi chake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Matonya ni mmoja ya mtu ambaye alinishika mkono kwa nafasi yake alikuwa nayo, akajaribu kunisaidia baadhi ya vitu. Mpaka leo naweza nikasema hapa nilipofika si kwa nguvu zangu binafsi. Kuna baadhi ya watu wamenishika mkono, wengine ndani ya industry, wengine nje ya industry.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa hivi kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao na sehemu nyingine kama hizo kwamba Beat ambayo amelifanya Nandy, ngoma ya Aibu imefanywa pia na Sheta. Lakini pia kuna tetesi ambazo nimepata chini ya carpet kwamba mmoja hapo kati ya wakazi naye amefanyia hiyo beat. Yaani ile beat amefanya tu wanne. So nataka nifahamu kwamba ilimekuwaje kuwaje hapo mpaka yani watu wanne wamefanya katika beat moja.
Sio wanne, kuna mwingine pia very soon anaachia video yake katumia beat hiyo hiyo.
Okay, watano kwa hiyo hapo.
Yeah, na hiyo naweza nikasema ni historia fulani ambayo inajirudia.
Okay.
Kama ushawahi kusikia beat ya Still ya Dr. Dre, Still.
Yeah.
Ding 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 ding. Ile ni instrumental ambayo watu wengi wamekuwa wakiifanyia.
Okay.
Inatokana pia na uamuzi wa producer. Producer ukiamua kwamba mimi sitaki kuwa mbinafsi. Okay, mtu kaipenda beat, yuko allowed kuifanya.
Okay.
Ili mradi tu nyimbo husika ilishatoka na ikahit na watu wakaipenda.
Okay.
Kwa hiyo kwa matakwa hayo ina maana kwamba Aibu ni nyimbo ambayo imeshakuwa hit, imeshatoka, kila mtu anaifahamu. Kwa namna hiyo sasa ikawa mtu akisema mimi nataka kufanya remix, so issue, mtu unaweza kufanya remix.
Okay.
Kwa hiyo ili mradi tu ngoma iwe nzuri. Wakazi kafanya remix ikawa kali, Sheta kafanya imekuwa kali, kuna mwingine tena anakuja anafanya naye na audio ni kali, kwa hiyo tunasubiria video.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ni swala zuri, ni kitendo cha msanii. Unajua msanii anataka vibe, anataka kitu pia ambacho kimeendana na yeye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hao wasanii walivyosikia hizo beat, hiyo beat imeendana na yeye, na pia ameona kwamba anaweza kupata vibe akafanya kitu kizuri. Mimi kwangu haikuwa kazi sana kumwalau kufanya hiyo remix. Kwa hiyo kwangu mimi sio issue. Wasanii wamefanya remix na kwangu sio issue.
Okay, ni makubaliano ambayo uliyaweka wewe pamoja na Nandy ama tu wewe kwa sababu ndio ulitengeneza ile beat ukaruhusu kidesign?
Ni makubaliano pia, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo pia wa kumpa msanii afanye remix bila kumwambia Nandy, lakini zile blessings pia kistaarabu lazima umwambie mtu ambaye amerelease wa kwanza. Kwa hiyo Nandy nikawasiliana na Nandy naye akatoa go ahead, akatoa blessings. Yeah, ngoma imetoka, yeye mwenyewe kaifurahia. Safi, yani ndio mambo yanaenda hivyo, lakini ni beat ile ile ambayo ilitumika kwenye Aibu. Kwa hiyo ni zao la Aibu. Pia inafanya watu wanazidi kuiheshimu Aibu, kwa sababu Aibu, chimbuko la nyimbo ya Aibu ndio limetoa hizi product nyingine zote zilizofuata.
Okay. Okay.
Yeah.
Watu walikuwa wanajaji kwamba inawezekana Kimambo zile ameshindwa ku create beat nyingine kali, akaona bora atoe tu ili endelee kubaki katika mstari. Kwa upande wako wewe mzee imekaaje?
Hapana, mimi huaga sipendi kufanya kitu ili mradi.
Okay.
Yeah, na kwa mfano Sheta ni beat, ile beat alikuwa ameipenda sana kiasi cha kwamba unaweza kumtengenezea beat nyingine kali akafanya, lakini bado ukawa hujashika zile feelings zake. Beat ikawa kali, msanii asiperform vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda kufanya ile matching, msanii aperform, beat iwe kali, nyimbo iende. Hiyo ndo maana hit song.
Okay.
Hit song ni matching. Ukishindwa kufanya matching, beat inaweza ikawa kali sana, msanii akaimba na isiwe hit song, watu wasipende. Nyimbo ngapi zipo beat kali afu msanii ameimba kawaida, nyimbo inakuwa sio hit. Kwa hiyo kwa sababu Sheta aliipenda sana beat, hapakuwa na sababu ya mimi kumpigia beat nyingine.
Okay.
Kama alikuwa anataka beat nyingine, basi ujue angekuja angeniambia mtu pige beat fulani. You see?
Okay.
Na project na Sheta tayari nyingine nyingi. Kwa hiyo kama aliipenda ile, ina maana kwamba ilibidi aifanyie ile ambayo aliipenda na anamzuka nayo, na kweli kafanya kitu kizuri na kweli watu wameipenda. So kwa upande wangu mimi haijakaa vibaya, kwa sababu nadhani hata ukiiga mfano wa nchi ambazo tayari zimeendelea, kwa sababu sisi ndo tunaendelea. Kile ukiangalia nchi ambazo zimeshaendelea pia, ukiangalia zamani kipindi hicho ndo watu wanaanza, I mean, wanasongesha hiyo industry, wakina Dr.
Okay.
Dre, kina nani wameweza kufanya Still, ile beat ya Still ikawa inapendwa mpaka leo. Kuna baadhi ya shows watu wanatumia ile beat ya Still, watu wanafanyia freestyle.
Okay.
Hamna rapper, kama kuna rapper ambaye haijui beat ya Still ya Dr. Dre, huyo sio rapper sasa.
Okay, okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni historia ambayo pia kwangu mimi inakuwa imejengeka vizuri kwamba beat moja imeweza kutoa nyimbo zaidi ya moja hit.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi pia najivunia katika hilo, kwa sababu pia ni historia kwa Tanzania. Nadhani sijafuatilia, lakini haijawahi kutokea.
Haija kutokea. Okay.
Yeah.
Bana, kuna kitu kimoja hivi ambacho jamaa lazima na uhakika atauliza, huyu jamaa katoa wapi hili issue? Mwanangu, una mpango wa kurelease album.
Yeah.
Unafanya kama DJ Khaled anavyotaka anavyofanyaga vile.
Mwizi mwizi sana.
Mimi Nimejua tu lazima ataulize hili swala nimelitoa wapi, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kulijua. Unajua kwamba mimi nachimbua chini chini huko.
Aha.
Mzee, hizo plani zimekaaje kwanza? Maana nasikia kuna watu watatu tayari wameshafanya hapo, na wote nawajua.
Ah.
Hapo ndio utauliza nawajuaje?
Hebu nitajie nani na nani? Au unaotea?
Ameshafanya Whozu, ashafanya na NANDY, eh? Hapo ameshafanya na Gigy Money, unabisha?
Okay. Mpango wa album upo mpango wa album na ni fursa ambayo nategemea kuitumia kwa sababu pia kuna event ambayo itatokea kubwa ambayo ni next year, na hiyo event mimi nataka nitumie kama fursa ku release album yangu.
Okay.
Kwa hiyo napambana kumaliza album. Album si kwamba mimi naimba, no, nakuwa tu kama mmiliki wa album, pia ni producer wa album.
Yep.
Kwa hiyo nategemea ku release next year, kwa sababu pia unajua sisi producers tumekuwa tufaidiki kihivyo na mapato ya nyimbo za wasanii.
Yep.
Msanii anaweza kafanya nyimbo lakini sisi tusifaidike na hizo nyimbo. Yaani hiyo ni kwa faida ya msanii, mimi hainihusu, you see. Kwa hiyo kwa matakwa hayo mimi unakuta tunakuwa tunaamua kwamba sasa hivi inabidi tunafanya kama hizo albums, bwana msanii fulani fulani fulani, hem nisaidie katika hili kwa sababu pia si unajua mimi producer yako sijafaidika chochote kwenye let's say kazi yako. Naomba nisaidie basi nawe katika hili ili mradi na mimi nini siku niseme najivunia mtu fulani kwa sababu alinisaidia kitu fulani.
Okay.
Yeah, so kuna mpango wa album ambao itareleasiwa next year, ambao kuna event kubwa ambayo hiyo event ndio itatumika kurelease hiyo album yangu, nao artist ambao pia itashutiwa video ndani na nje ya nchi, kwa sababu pia ni nisiongelee mengi kwa sababu nitaongelea sasa vitu vingine privacy.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, hapo kwenye album. So mistari ya ngoma hizo hapo wewe ndio utatunga verse na chorus au msanii tu mwenyewe? Yaani yeye anatunga kila kitu alafu anamtengeneza beat.
Msanii mwenyewe anafanya kila kitu, kila kitu, mimi napiga tu beat.
Okay.
Kwa hiyo yeye anakuwa ameparticipate katika hiyo album.
Okay. Na kwenye masuala video kila kitu unagharamia wewe au wao wenyewe?
Yeah. Kwenye video nagharamia kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii watatu hapa ambao mimi nimekusanua. Najua ulikuwa hujui kwamba mimi najua, lakini mimi ndio hivyo najua.
Hapo kuna mmoja amekosea hapo.
Aha, sasa nitajie katika hao watu.
Sikutajii.
Mimi nataka nitajie wasanii ambao watakuwepo katika hiyo album.
Huyo mmoja huyo umeotea, lakini huyo hayupo.
Nani hayupo?
Lakini pia si kwamba hayupo, ila bado namtafutia mdundo ambaye pia atafiti, atakuja naye ataua.
Okay, nani sasa?
Sasa usitaki kukutajia.
Sasa si ututajie kidogo katika hao watatu.
No, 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 no. Nikikutajia afu nikimtafuta kisusa.
Lakini katika plan zako kuna wasanii, yani hiyo album itakuwa na ngoma ngapi na ni wasanii gani ambao wewe umeplani unataka ufanye nao?
Ngoma ni nane, ngoma ni nane. Nane kuntu zile kali, si unajua, na video zake.
Okay. Okay.
Na video zake tuseme mimi nita release kwenye YouTube, na pia sijapendelea bado kusema au wengine waliobakia, ushajua wao basi inatosha.
Okay.
Hao waliobakia sitaki kuwasema kwa sababu za kimanagement pia, kwa sababu pia ya kuleta hamu kwa shabiki.
Okay. Okay.
Apate kupata hamu ile kwamba hivi ni nani na nani atakuwa kwenye album. Ili hata nikiachia hiyo album mtu anakuwa anashtuka, kumbe kuna fulani fulani na fulani.
That's what's up. Okay.
Yeah.
Budget ni shingapi mzee?
Nayo sio ya kuiweka hadharani kwa sababu kuna vitu bado sijamalizia.
Okay.
Yeah, na huwezi kujua, kuna budget mimi nimeipanga lakini siwezi kujua kama itaongezeka ama itapungua.
Okay.
Nitapata wadhamini ama nitakosa.
Okay.
Kwa hiyo budget bado haiko very much sure, lakini kuna budget iko, lakini bado siko sure kama itaongezeka ama itapungua.
Okay. Katika hiyo album ngoma zote utafanya wewe hapa studio au kuna washikaji pembeni hivyo kama kina Tio, kina nani na wanaagea mchongo mzima na wafanye?
Kwa sababu kuna style fulani ambayo mimi natamani nia ya album kwamba kila msanii ambaye nimemweka mule nimemlenga kwenye style ambayo mimi naona yeye anafiti.
Okay.
Kwa sababu sitaki nyimbo zote zifanane. Let's say labda tuseme ungekuwa msanii, ina maana wewe ulivyo ningejaribu kukuvaa wewe, kuweka style fulani ambayo unajua wewe una fit lakini hujawahi kuifanya. Ndio kitu fulani najaribu kukifanya. Kwa hiyo natamani kushirikisha producers wenzangu, lakini nashindwa kwa sababu kitendo cha ku shift mind yangu ninachokiwaza kumpa mtu kitu anachokiwaza ni kigumu mpaka ufanye. Nikishafanya maybe next album mtu anakuwa anaelewa, aha, kumbe huyu anamaanisha hichi, inakuwa rahisi kufanya.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu nataka kila msanii nimvalishe ule uhusika ambapo pia bado hajawahi kufanya.
Okay.
You see, kwa hiyo bado nimeona nipambane kwanza sasa hivi mwenyewe ili niweze, kwa sababu najaribu kufanya kitu kipya ili niweze kwamba hata kama producer Mwenzangu najaribu kumuelewesha, nataka hivi na hivi, nataka nifanye hivi, naomba tusaidiane. Anaelewa kwa mifano kwamba oh, simuona kwa mfano hii nimemvalisha hivi, sasa huyu tumvalishe hivi. You see, inakuwa rahisi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna aina gani ya muziki itakuwepo katika album?
Miziki ya aina tofauti ambayo mimi na uhakika 100% haujawahi kusikia.
Okay, kwa kuna hip hop mule nina tofauti yani ambazo hatujawahi kuzisikia sisi.
Style tofauti sana. Tofauti sana. Hujawahi kusikia. Na uhakika, yeah.
Okay. Kwa hizo style hizo zitakuwa ni za Kimambo peke yake.
Yeah, lakini najaribu kuidedicate kwa wasanii.
Okay.
Either akipenda yeye kuiendeleza, itumie iwe saini yake, hiyo itakuwa kama zawadi kwake kwa sababu amefanya album.
Okay.
Lakini na idedicate, yani na you see, kwa mfano mimi kuna watu ukijiangalia huwezi kujua wewe unapendezaje ukivaa.
Okay.
Lakini kuna designer akija anajua jinsi ya kukudesign.
Ya kudesign.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kuna kitu ninacho kwamba kuna style ambayo mimi najua huyu msanii nikimweka ana fit afu hajawahi kufanya. Alafu you see, yani kitu kinanisukuma mimi kufanya, lakini wasanii wenyewe wanakuta sometimes labda hajajua kama hiyo style inampendeza, you see. Kwa hiyo badala ya kusema mimi nimtengenezee hiyo yake, basi ache iwe ya kwangu, ili hata nikirelease watu wakisema namna gani vipi, kila lawama ije kwangu, kwa sababu mimi ndo naiona.
Okay.
Alafu nimeamini mara nyingi kwamba kile kitu ambacho nakiamini na ile style ambayo naiona nikimvalisha mtu inampendeza, inafanikiwa, kwa sababu mfano mzuri Gigy Money, niliona nikimvalisha ile style ya Papa itampendeza, na kweli ikampendeza. Nadhani style ikikupendeza inaishi, na ile ngoma inaishi mpaka leo.
Of course.
Nikaona Mwasiti style ya Bado ile itampendeza, na kweli ikampendeza. Nyimbo ya Bado naona mpaka leo kama hujawahi kuisikia, ukiisikia unaona hii nyimbo mpya.
Okay, yep.
Si kwa hiyo vitu kama hivyo. Nandy naye nimejaribu kumpeleka kwenye nyimbo ambayo kidogo najua atakimbia, ehe.
Kwenye aibu ile.
You see, Dogo Janja nikajaribu kumfanyia kitu ambacho pia hajawahi kufanya.
Okay.
You see, kwa hiyo nikawa naamini kabisa kwenye albamu yangu nikifanya kila msanii ambaye anafahamika kashafanya kazi nyingi, nikimfanyia style ambayo haijawahi kusikika, hamna mtu aliyetegemea, video ambayo mtu ategemei sio ya kawaida, pengine ikafanya mapinduzi.
Okay. Sasa tumeona maproducer wengi sana wamehamia katika mziki, wanakuwa wao wanaimba sasa hivi. Kwa Kimambo, kwa upande wako mzee, haujawahi kuplani chochote kuhusu swala la kuimba hivi?
Hapana, unajua producer wengi wanaimba kwa sababu za, unakuta msanii let's say kahiti, sio?
Yep.
Baada ya kuhiti producer still hana pesa, sio? Kwa hiyo unakuta producer anaamua naye aimbe, at least show zisimpite, apige hela kidogo, you see?
Okay.
Unakuta yani ngoma ambayo ametengeneza producer ni kubwa kuliko maisha halisi ambayo producer anaishi. Kwa hiyo producer anaona mimi mwenyewe kumbe nina uwezo wa kuimba, kama connection zipo, ngoja mimi nifanye audio yangu, pengine nikapata show. Kwa hiyo kwa upande wa kwangu mimi nashindwa kufanya hivyo kwa sababu nimeona kuna njia mbadala ambayo naweza nikafanya nikaingiza kipato.
Okay. Okay.
Kwa sababu pia mimi nina idea ya kuimba lakini sio mzuri. Yani ninavyojiona sio mzuri kwenye kuimba kama nikiproduce.
Kwenye kuimba. Okay.
Nikiproduce niko vizuri sana kuliko kuimba.
Okay. Katika wasanii, yep.
Na kuna kawaida moja unajua, huwezi kujigawa mara mbili.
Yeah.
Mi kwa upande wangu mimi siwezi kujigawa mara mbili. Kwamba kuproduce at the same time nikaimba. Lazima kuna sehemu moja tu nitaangukia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi nimeona kwanza niliache hilo pembeni. Niendelee kuproduce kama hizi album kama hivi. Kitakachotokea huko mbele Mungu mwenyewe ndo anapanga.
Okay. Yep. Kuna katika watu wote ambao wewe umeshawahi kufanya nao wasanii, namaanisha msanii gani ambaye alikusumbua sana kwenye swala zima la kurekodi na vitu vingine kama hizo mzee?
Asema hiyo nao privacy tena. Hiyo zinashindwa kuisema kwa sababu huwezi kujua. Kuna ukisema kuna mashabiki wengine anaweza akawa amepoteza mashabiki wake wengine na nini, lakini wapo ila siwezi nikawasema. Hizi siri za kazi hizi zinaitwa siri za kazi.
Lakini ni mastaa wapo. Wapo lakini mastaa.
Wapo lakini ni wachache. Unajua mtu akishakuwa star, ina maana kuwa star sio kazi nyepesi. Lazima anakuwa amepitia sehemu nyingi. Ina maana huko chini kasha record sana kafanya nini. Wapo lakini sio wengi.
Okay.
Yeah.
Track ya Papa Gigy alikuja kurekodi mara ngapi hapa? Yaani kuja tu ile nyimbo mpaka iishe. Ashahudhuria mara ngapi hapa?
Usiku mmoja.
Usiku mmoja.
Yeah.
Alafu siku hizi tunasikia kuna tetesi bwana, ma producer wana mchezo sana wa kutembea na wale wasanii wa kike ambao wanakuja humu ndani. Mimi namuuliza Kimambo, kuna kweli wote mzee?
Mimi ukiniona tu unapata picha gani? Naweza nikatembea na msanii wa kike?
Sasa si sura tu mzee. Ya ndani mimi nitajua.
Hamna bwana, unajua ni tabia husika ya mtu binafsi ambayo anakuta amekuwa nayo.
Okay.
Mimi nikitembea na mwanamke sasa kuna kazi itaisha, haiwezi kuisha.
Okay.
Kwa hiyo huwaga anajiepusha sana na tamaa za design hiyo, lakini Mwanamke akija nachukulia kama amekuja kwenye kazi, tunafanya kazi.
Nafushi.
Wanawake wako wengi bwana nje ya wasanii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo badala ya kudili na mwanamke ambaye unafanya naye kazi, hata wewe ofisini kwako unapofanya kazi, sheria kubwa ya kazi, usidate na mwanamke unafanya naye kazi ofisini kwako kwa sababu utakutaharibu.
Okay.
So mimi pia nimejengea misingi hiyo, sheria za kikazi na nini, ni vitu fulani ambavyo nishavisomea. Kwa hiyo najua kabisa nikidate na mwanamke ambaye nipo naye katika same industry ina madhara, kuna madhara yako makubwa. Kwa hiyo mimi najaribu kujiepusha na vitu kama hivyo, labda in purpose, business purposes.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii wangapi mzee wakubwa ambao washarekodia bure hapa?
Kusema ukweli, msanii ambaye nishamrekodia bure kwa ridhaa yangu nilimrekodia Gigy Money.
Papa.
Yeah, ile yani kwa sababu tulikuwa na mizuka tu na nini na nini, ile free kabisa of charge. Kuna ile na kuna nyingine pia, lakini nadhani pia nazo sio vizuri kutaja. Zipo nyingine, tuseme kama nyimbo tatu ambazo nimeshazifanya for free.
Okay, kwa wasanii wakubwa.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia mzee, bonga na Tanzania, chochote ambacho nacho sasa hivi wanakucheka kupitia Global TV Online, bonga nao washikaji hapo.
Kutokana kwa sasa hivi tayari tuna mashabiki wengi wa mpira, watu wengi wanashabikia mpira, watu wanabeti, na sisi watu wa mziki ikiwemo producers tumegundua sana kwamba nyinyi mashabiki mnapenda biti nzuri. Kwa hiyo tunajaribu pia kutengeneza mazingira mazuri ya biti kali ambazo zitawafanya nyinyi pia mzidi kupenda mziki. Wale mashabiki wa mpira ambao hawapendi mziki, tutajaribu kuwavuta taratibu na nyinyi mpende mziki. At least tunapoandaa matamasha mjae mtushabikie bwana.
Okay.
Peace na wakubali, tuendelee kusapotiana.
Okay, sisi tunasubiria hiyo event ya kwake Kimambo ambaye ana release official album. Na hiyo album mzee itaitwaje?
Kwa jina kwa sasa hivi bado sijatunga kwa sababu namba za tracks hazijaisha bado.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka namba za tracks zikiisha nini design kama ndio jina litapatikana hapo, au sio?
Yeah. Ndio jina litapatikana hapo ya.
Okay, bana, nilikuwa na Kimambo hapa, moja kati ya maproducer wazuri sana sasa hivi. Ukizungumzia ngoma tano ambazo zipo sasa hivi zinafanya vizuri, jamaa amefanya Aibu, amefanya Banana, amefanya Papa, amefanya track nyingi nyingi nyingi. Kianza kuziorodhesha hapa zinaweza kufika hata 100. Au sio? Tuko naye tunapiga naye story kwenye exclusive interview, ametusanua vitu vingi sana kwamba kuna album inakuja hapo. Na album itauzwa shilingi ngapi mzee? Ndio swali ambalo mimi nataka kumuuliza la mwisho hapa kabla sijasema.
Huwezi kujua wadhamini wakitokea pengine ikagaiwa bure.
Bure? Ah, serious mzee?
Sisi nategemea wadhamini wanaweza kanunulia raia mashabiki. Yeah.
Au nawe ukafanya kama Nandy vile pale,
Yeah.
kila mtu akanunua kwa pesa yake anayetaka yeye.
Of course kuna different means kutokana na pengine udhamini utakaokuja na nini na nini. Lakini mimi ni yangu kubwa ya album ni kuhakikisha yani ni kuhakikishia Watanzania kwamba wana uwezo pia wakawa mashabiki wazuri wa mziki, mziki ukawa na mashabiki wengi kutokana na style tofauti ya mziki. Kwa hiyo hiyo ndo ni yangu kubwa ya hiyo album, na kufanya kitu cha tofauti na kuhakikishia pia wasanii kwamba kitu tofauti kina uwezo kikafanya watu wakakipenda, tukabadilisha kabisa system ya mziki wa Nigeria wakatukopi sisi.
Okay.
Yeah.
Bana, vizuri sana mzee. Jamaa amekaa kidadi sana na amekaa kibaba sana hapa, tupo naye hapa. Tumepiga na story mob sana. Mimi sasa hii na mimi nataka nimwambie Kimambo kwamba siku moja mimi nitakuja kufanya makubwa sana humu ndani. Mwenyewe utashangaa. Bana, nikusii tu kusubscribe na kuturn on notification kila siku, kila wakati, kila muda. Mtu ambaye bado haja subscribe mwambie subscribe, kwa sababu kuna mambo mengi na mazuri ambayo yanapatikana kupitia Global TV. Hii ni Global TV Online. Lakini kusii tu pia kutembelea duka lote la Vodacom kwa ajili ya kujipatia simu tanashati, yani simu janja, zile simu zenye ujanja wake kupitia mtandao super kabisa hapa nchini Tanzania inaitwa Vodacom. Unaweza kujipatia Tecnofire pamoja na Itel Gado. Tecnofire ni 199,000 tu, lakini pia Itel Gado ni 99,000. Lakini pia unaweza kuwekesha ile pesa ambayo unao, yani pesa kidogo kidogo hivi unaweza kuongaonga mwana, alafu end of the day ukaja kupata ile smartphone yako ukaacha kuchungulia, kwa sababu atakutoboa macho wewe. Mimi ni Vampire Beat, nimekuwapenishia mchongo mzima. Unaweza kunicheck kupitia Instagram @vampirebeatwen, lakini tu kutembelea mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram @globalpublishers. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu mtu mbaya Badman, anaitwa Kamonga, ameshikilia vitu fulani vya amazing na picha fulani hivi za kizazi zinaonekana. Mimi nasema sina la ziada, nasema I'm out. Wao walisema hi, basi mimi nasema bye.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo.
Eh,
Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.